Historia yake.
Usually we light a candle, but I can't find matches. Does anyone have any matches? Oh, you do?
Okay.
Oh, someone has matches.
Mara mingi tunawasha taa ya kumbukumbu, ila alikuwa amekosa ya kuwashia. Ule mama iko naye anataka kuileta.
All right.
Yayende yo owa.
I'm just thrilled that you have matches. Yay.
I have tea bags if anyone wants a tea bag.
You are prepared. So we begin our ceremony today with an account of the human rights violations in Congo, because we know all Congolese have suffered.
Na tutaanzia leo kwa kuhusu kuongea kuhusu jinsi watu wanafuatia kwa Kongo. Tunajua watu wanaumia huko Kongo.
So today we honor Teresia and witness her testimony.
Leo tunamuheshimia kwa Teresia kwa kuhusu kwa kutuelezea mambo yake.
As we celebrate her courage and resilience, we also acknowledge her story as part of a larger narrative of human rights violations in the DRC.
Na kwa kumpokea leo tunajua kama huko DRC walikuwa wanashika watu vibaya.
This beautiful country in Central Africa has been immersed in conflict for many years.
Na huko hiyo nchi ya miaka mingi ilikuwa ina shida, ila ni nzuri hiyo nchi.
A history of foreign exploitation, political corruption, and civil war has resulted in injury and deaths of many people.
Wajua walikuwa wanaiba, wanafanya vitu sio ya kawaida, na hiyo ndio ilikuwa na vuruga ya kutokea vurugu huko.
Since the fighting began in 1998, over 6 million people have lost their lives.
Wakati imeanzia ilikuwa 98, watu wengi pale wamekufa.
Almost half of these deaths have been children.
Watu wengi wamekufa ni watoto, walikuwa watoto.
Currently, there are approximately 4.5 million people internally displaced or who are refugees.
Kwa ujumla ilikuwa imeshafika milioni 4 kwa watu wakimbizi wamesha kuja taa huku.
Many families continue to experience illness, death, hunger, and lack of medical care.
Wenye wiko wanaendelea kuwa wagonjwa, wanakosa dawa, wanakosa vitu cha kisaidiaji huko.
And tragically, the violent conflict has intensified and increased with armed rebel groups and militia.
Na huko militia wanaendelea kupiga pigana, wiko na za bunduki hapo.
The human rights violation continues.
Na ile ya kuwa wanavuruga watu inaendelea.
As we begin our ceremony and welcome Teresia into the community of survivors, we also remember all those who have died in the conflict.
Na wakati tuko tunakaribisha Teresia, itabidi tukumbuke na wale watu wamekufia kwa hiyo vita.
And we also today recommit ourselves to protecting human rights, dignity, and justice for all.
Na hapa tumeshasema tutakuwa tukipigania kwa kusaidia watu, hakuna kuwa wanaumizwa wakishafika huku.
Thank you.
Asante.
See if you would like to stand.
Mama,
I present you with this shawl
nakupatia kwa nakuvalisha hii nguo
to signify your innocence,
kuonyesha jinsi wewe uko mtu mzuri
the joy of your survival,
na kufurahia na kuona au kukufa
and to welcome you into the community of survivors.
Na kukukaribisha kwa watu wengine wamesha hawakufa, wamepona. Asante.
And then we're going to begin as well with a prayer.
Tutaanza maombi kwa kuomba.
In the spirit of love and compassion, let us pray.
Na acha tuanze tuombe.
Spirit of life and gods of many names, be in our hearts and minds as we come together today to pray for our world.
Leo tunakutana pale tuweze kuomba.
We come today as people of privilege, grateful for blessings and hopeful for our future.
Tunakuja kama ujumla wa watu tumebarikiwa.
Let us know that each from our own tradition comes today to lift our spirits in unity.
Acha tuone Mungu atusaidie mbele yetu.
In Knowing that we are part of an interconnected web of life, let us acknowledge and embrace our oneness.
Kujua tuko pamoja na maisha ya Mungu, acha kwa kujua kuombewa.
We pray that we may be loving and serve each other in this world.
Tunaomba na kupenda kuwa tukiwa tuko kwa hii nchi.
We pray that we acknowledge our differences and seek common ground working towards the good of all.
Tunaomba kwa kujua gisi tuko watu tofauti tofauti, Mungu atusaidie.
We recognize that there is hurt and sorrow and loss in our world for which we cannot explain.
Tunajua kuko maumivu na watu kuumia sana na hatuwezi kusema hiyo yote,
But we also know that there is untold good and people who are working for the benefit of all.
ila tunajua piko watu wengine wanafanya kazi nzuri.
May we stand with those people.
Labda bora tubakie nao watu.
We pray that while we recognize the occasional tiredness in our hearts,
Tunajua gisi moyo wetu umechoka,
but that we are able to call upon the strength of a higher power to be the best people that we are called to be.
ila tunaomba Mungu juu kutoka juu tuwe watu wazima, tusaidie tukuwe watu wazima.
Let us be the good we want to see in others.
Na hiyo tunataka tuone na wengine.
Let us work to be the change that we seek.
Acha tufanye tukue umoja, tufanye kazi pamoja,
Renew the love in our hearts,
tukisha tupate roho mpya.
and let us say amen.
Acha tuseme amen.
Amen.
Okay, I will now read the testimony of Teresia.
Anataka kuongea kuhusu jinsi ametuelezea Teresia.
I grew up in the Democratic Republic of Congo. My childhood was a happy one.
Nimekulia huko Democratic Republic. Wakati nilikuwa mdogo nilikuwa vizuri.
I can remember being a young girl, playing like other children, going to church.
Nakumbuka wakati nilikuwa mtoto mdogo kama wengine, nacheza na watoto wengine, na tena tulikuwa tunaenda nao kanisa.
In my family, there were 3 boys and 3 girls. We were 6.
Kwa familia yangu walikuwa wasichana watatu na wakiume watatu, jumla tulikuwa watu sita.
Now only 2 of us are alive.
Ila kwa sasa hivi tunawakia tu watu wawili.
We lived in a village called Nundu, and my family farmed the land.
Tulikuwa tunaishi fasi safi, fasi inaitwa Lundu, na tulikuwa na familia yangu.
When the trouble started in my village, I already had 6 children of my own. I was 45 years old.
Wakati vita imeanza, nilikuwa nimeshapata watoto na nilikuwa na miaka 45.
I don't remember the ages of all my children at the time we fled, but I believe that my youngest child was about 2 years old.
Sikumbuke miaka watoto wangu walikuwa nayo, ila nakumbuka mtoto wa mwisho alikuwa kama yuko na miaka 2.
The conflict began with guns. It felt like the guns were everywhere.
Ameanza sasa wakapiga masasi, masasi ilikuwa fasi yoyote.
We didn't know who they belonged to, but whoever it was, they always came to the villages at night.
Tulikuwa hatujua watu ni wanani wanakuja kupiga masasi, ila tulikuwa wanakuja kila jioni usiku tukishalala.
The fighters lived in the bush, and we thought they were the rebels, but we couldn't see who they were.
Tulikuwa hao watu tulikuwa hatuwajue, tulikuwa ni watu wanakuja wanapinganya na nchi, walikuwa wanaishi msituni, tulikuwa hatuwajui.
We could just hear the guns and know that they were coming.
Tulikuwa tunasikia tu bunduki, hapo ndio tulikuwa tunajua wanakuja.
Sometimes we hid in our home, and sometimes we hid in the bush too.
Wakati mmoja tulikuwa tunajificha nyumbani, au wakati mwingine tulikuwa tunakimbia na sisi msituni.
One night the rebels came to my house while we were sleeping.
Jioni moja hao watu wamekuja kwangu wakati tulikuwa tunalala.
Our house had 2 rooms. All of the kids slept together in one room.
Nyumbani kwangu nilikuwa na nyumba ya vyumba viwili, watoto wangu wote walikuwa wanalala chumba kimoja.
In the night they came banging on our door. The children heard the noise and opened the door.
Hiyo usiku wakaanza kuja kupiga kwa mlango, watoto wakasikia watu wanapiga kwa mlango, wakafungua mlango.
The soldiers grabbed them by the neck and said, "Give us money." They asked, "Where is your father?"
Hao watu wameingia wakashika watoto kwa shingo, wakaambia mlete hela hapa.
The children said, "We have no money and we don't know where our father is."
Wakasema sisi hatuna hela na hatujui baba yetu iko wapi.
In the darkness and confusion, the soldiers began to kill.
Usiku sasa, kwa hiyo polisi kama imekosa chenye ilikuwa inatafuta, ikaanza kuwaua.
They killed two of the children and began to search the house.
Wakaua watoto wawili, ndo wakaanza sasa kutafuta wengine ndani ya nyumba.
When they began to search, we took a chance and ran out of the house.
Wakati sasa yuko wanatafuta vitu ndani ya nyumba, sisi pale sisi tukakimbia nje.
The oldest child ran out of the house alone.
Ule wa mkubwa akakimbia peke yake,
The rest of us ran into the bush together and hid.
ila wengine wamebaki tukakimbia wote pamoja msituni.
We were afraid for our lives.
Tulikuwa tunaoga kwa maisha yetu, kuhusu maisha yetu.
The next morning, my husband went back to the house.
Sasa asubuhi yake mume wangu akarudi nyumbani,
He found two of our children dead. We did not know where the oldest child went, and we thought he was dead as well.
akakuta watoto wawili wamesha kufa, ila na mkubwa hakumuona. Walikuwa tunafikiria tu kama na yeye amekufa.
They had taken everything from our house. Even our goats were gone. We had nothing left.
Vitu vyote ndani ya nyumba alikuwa ameshachukua, hata mbuzi tulikuwa nazo, vyote alikuwa ameshachukua.
My husband asked a neighbor to bury the children, and we began to run.
Bwana yangu akaomba wajirani wasaidie kuzika hao watoto, kisha waanze kukimbia.
We walked through the bush to Lake Tanganyika, but we didn't come across soldiers.
Tumeenda tukavuka Tanganyika.
I was scared and my legs were swollen from walking.
Nilikuwa naoga sana na miguu yangu ilikuwa imeshavimba.
We slept in the bush at night, and in the morning we continued the journey.
Tulikuwa tunalala msituni, kisha kwa asubuhi ndo tunaendelea kutembea.
It took us 5 days. So many were running at the same time.
Imelichukua siku 5 wakati tuko tunakimbia.
We couldn't help each other. We just all had to do the best we could for ourselves and our families.
Hatukuweza kabisa kusaidiana each other, ila tulikuwa tunajaribu kwa nguvu zetu zote.
We went to a place near Uvira. We needed to cross Lake Tanganyika.
Tukaenda karibu fasi ya Uvira, tulikuwa tunataka tupitie maji ya Lake Tanganyika.
Uvira is near Burundi, and there were soldiers there from the FDD.
Uvira ni karibu ya Burundi, na alikuwa wa polisi pale wa kutokea kwa FDD.
They were killing people who tried to cross the lake and dumping the bodies in the water.
Walikuwa wanaua watu wanajaribu kupita hiyo Tanganyika, kisha walikuwa wakiwaua wanatupa kwa maji.
Somehow God helped us. We were able to board a boat to safely cross the lake.
Ila Mungu ametusaidia sisi, tumeweza kuvuka tukaingia meli.
We were so afraid that we would drown in the lake, but we reached Tanzania safely.
Tulikuwa tunaoga tutatumbukia ndani ya hiyo maji, ila Mungu ametusaidia tukafika na salama.
It was in Tanzania that we learned that our oldest child had survived.
Tukifika Tanzania ndo tukajua ule mtoto mkubwa yeye hakukufa.
I do not remember the name of the first place we arrived in Tanzania, but I know from there we went to Kigoma.
Sikumbuke jina tumefikia wakati tumefika Tanzania, ila baadaye tukaenda fasi inaitwa Kigoma.
From there they sent all who had arrived to different camps.
Kutokea pale wakaanza watu wameshafika pale, wakaanza kuwatuma kuwaweka kambini tofauti tofauti.
They sent us first to Rugufudu and then to Nararugusu.
Wametutuma kwanza Rufugutu, kisha wakatutuma twende Nyarugusu.
We lived in two different
Rugufude.
Yeah.
Ni Rugufude, kisha tukaenda Nyarugusu.
We lived in two different camps.
Tumeikaa kambini mbili tofauti.
They gave us tents to live in at first. From there, we built more and became more settled.
Walikuwa wametupatia ile tente ya kujenga tuweze kuishi ndani.
There were many people who lived there with us.
Alikuwa watu wengi tulikuwa tunaishi pamoja nao.
It was hard in camp, but we were safe from the soldiers and we never tried to return to Congo.
Ilikuwa ngumu kabisa kuishi kambini, ila tulikuwa tunafurahia angalau tumekimbia wale watu wa kutuua.
While living in the camp in Nyarugusu, my husband became sick.
Wakati tunaisha Nyarugusu, mume wangu akaanza kuugua.
He had an eye problem and they did a surgery on his eye, but it was not done well.
Alikuwa na shida ya licho, kisha wakalifungua, kisha hawakufanya operation vizuri.
He always had tears in his eyes and they could never resolve the problem.
Kila wakati alikuwa anatoka machozi kutoka kwa hiyo licho, hawakuweza kumsaidia kuliponya.
One day he was sitting and holding our youngest child.
Wakati mmoja alikuwa anaikaa na anashika mtoto mdogo wa mwisho.
Suddenly he put his head back and he died. It was such a shock.
Hapo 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 kwa ghafla akaweka kichwa yake nyuma, hapo hapo akakufa.
When I think about the past, my mind goes to the memory of my husband and of the two children I lost, and when I think of those things, my heart is sad.
Kila wakati nafikiria kuhusu hao watu, watoto wangu wamekufa hapo na mume wangu jinsi amekufa, nikikumbuka hiyo yote moyo wangu nauma.
After my husband died, I was alone with my children in the camp.
Bwana yangu akishamaliza kukufa nkabakia peke yangu na hao watoto wangu.
It was hard to make sure they stayed safe and that they had what they needed, but I was able to stay strong for my children.
Ilikuwa sio rahisi kuwatunza watoto wote, ila nimebakia nkakuwa na nguvu zangu, naweza kuwa nawapatia chenye naweza kuwapatia.
The officials in camp gave us food to eat.
Huko kambini walikuwa wanapatia chakula cha kukula,
They gave us the same food to eat every day, usually peas.
ila chakula ilikuwa chakula hiyo hiyo moja, marage.
We were so tired of eating the same thing, but that is all we had.
Tulikuwa tumechoka kula chakula moja, ila ndio hiyo chakula tulikuwa nayo, walikuwa nayo.
That is one of the biggest differences between life here in U.S. and life in camp. Here we get food stamps and we can buy anything that we want.
Hiyo ndo tofauti kubwa kambini na huku. Huku hapa tumeshafika, tunapewa chakula, food stamp ya kula ya chakula.
We are so happy that here in the U.S. we are able to pick what food we want to eat.
Tuliko tunafurahi huku Amerika, tunachagua chakula yote tunataka kukula tunapata.
We lived in Tanzania for many years.
Tumeishi hapo Tanzania miaka mingi.
After we applied, we waited 8 to 9 years before we came to the U.S.
Wakati tumejaribu, tumejaza karatasi za tuweze kupata ukimbizi, tumesubiri miaka 9.
When we finally got the opportunity to come to the U.S., we knew it would be a big change, but we were not afraid.
Wakati tumepata bahati, tubahatikiwa kupata hiyo karatasi, tumefurahi kama tunajua atakuwa mabadiliko mkubwa sana tukikuja huku.
My daughter came to Cleveland first, and she helped us come.
Mtoto wangu wa kike amekuja wa kwanza, ndo akatusaidia.
She was here for 2 years before we were able to join her. When we had our chance to go, we were happy and knew God had helped us.
Alikuwa wakati yeye amekuja kaikaa miaka 2 kabla hatujaingia sisi, tukashukuru Mungu yeye ameweza hata kutusaidia kutupokea.
Life is good here, but we still have our worries.
Maisha hapa ni mazuri, ila tukingaliki na masikitiko.
I am worried about my son who came with me, who had seizures.
Nasikitika na mtoto wangu alikuwa na kifafa na akaanguka cha kuanguka anguka.
Once we arrived here, he was able to see a doctor and they gave him a medication.
Kufika kwetu hapa ameweza kuonana na daktari wakampa dawa.
Now he doesn't have seizures, but I still worry about him.
Sasa hivi mtoto wangu aanguke anguke, ila nikingaliki tu naendelea kusikitika kuhusu yeye.
I also worry about the family that is left behind.
Na nasikitika tena kwa watoto, kwa familia ingine imebakia nyuma huko.
I want my daughter-in-law and grandchildren to come so that we can all be together.
Nataka mtoto yangu wa kike amebakia huko na watoto wake wote wakuje, wote tuwe pamoja jumla.
She is losing hope that she will ever be able to come.
Yeye amesha kata tamaa, nafikia hata kuja.
In my house in Cleveland, we are 10 people.
Kwa nyumba yangu hapa Cleveland tuko watu 10 ndani ya nyumba.
Only one person is working and money is hard for us.
Mtu mmoja ndio anafanya kazi, na sasa maisha iko hapo inakuwa ngumu kwa kuishi.
Like all mothers, I worry for my children and grandchildren, especially those who were left behind.
Kama wazazi wote, mi nakuwa nasikitika na watoto wangu sana sana, muhimu wale wamebakia nyuma.
I pray that God will help us again and allow the rest of my family to come to U.S.
Naomba Mungu atatusaidia tena, wale wamebaki nyuma watakuja tu kutukuta huko.
I have chosen to